Dozen Selection.
2021 inawezekana kabisa kuwa ni mwaka wa maajabu makubwa kabisa kwa wasanii wa Bongo Flava, maana tumeweza kusikia wengi wakitangaza kuachia albamu kwa mwaka huu 2021, au sio bana? Kuna Marioo, kuna Young Lunya, lakini pia kuna wasanii wengine wengi ambao wameweza kutangaza kuweza kuachia albamu zao mwaka huu 2021, au sio bana? Lakini tukaweza kushuhudia pia hata Harmonize pia akasafiri kuelekea Nigeria kuweza kuandaa pia albamu yake ambayo amesema ataachia 2021. Kwa hiyo ni mwaka ambao utakuwa na albamu nyingi sana, tusubiri kwa hamu kabisa, au sio bana? Msanii mwingine ambaye ameweza kutangaza kuachia albamu yake 2021 ni Dogojanja, au sio bana? Sasa hivi ameweza kukaa chimbo kabisa kule South Africa kuweza kufanya maandalizi pia ya album pia, lakini mwisho wa siku ameweza kuleta ujumbe mzuri kwamba tayari albamu yake ambayo ilikuwa imewashirikisha wasanii wa kike peke yake tayari imeweza kukamilika, au sio bana? Janjaro kupitia page yake ya Instagram amesema kwamba amewashukuru wa Tanzania pia, lakini pia amewamisi kila manoma na kusema kwamba albamu yake iko njiani na inatoka Mei 21. Leo ninayo furaha kuwajulisha ya kuwa albamu yangu ya pili tayari imekamilika na itakuwa sokoni kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5. Najua mmenimisi, hata mimi nimewamisi pia. Nimetumia mwaka na siku 21 kuandaa hii albamu ambayo nimeshirikisha wanawake tu ili kuonesha dunia kuwa wanawake wanaweza. Albamu itakuwa na ngoma 11. Next week nitaonyesha track list, jina la album na cover ya album. Kaa karibu na mimi, au sio bana? Hii ilikuwa ni caption ya kwake Dogojanja kupitia page yake Instagram, akaweza kujulisha mashabiki zake kwamba Mei 21 tusubiri, kuna albamu ambayo anakuja nayo akiwa amewashirikisha wanawake tu, lakini pia ametumia mwaka na siku 21 kuweza kuandaa hii albamu, au sio bana? Mimi nitakujuza zaidi kupitia Get Know ya Dozen Selection kuweza kufahamu vizuri kabisa cover ya itakuwa vipi, lakini pia na jina litakuwa vipi, au sio bana? Endelea kubaki na Dozen Selection. Mimi ni JP.